Shetta Baba Kaila wengi wanapenda kumuita hivyo, na amejichukulia umaarufu mkubwa sana mara baada ya yeye kuwa anafanya shughuli zake za kimuziki na kujichanganya pia kwenye biashara tofauti tofauti. Amekuwa na brand yake ya t-shirt ambayo imefanya vizuri kwa 2018 2019, lakini sasa hivi haipo. Lakini pia siku za hivi karibuni alikutana na mikasa mikasa fulani hivi kwenye maisha yake mara baada ya gari lake fulani hivi la bei ghali kuweza kukamatwa na yeye kwenda kulikomboa. Sasa leo ameshare na mashabiki zake kwenye ukurasa wake wa Instagram gari aina Discovery ambalo hili linatajwa kuwa ni jipya mbali na lile ambalo amekuwa nalo au amezoeleka kuwa nalo siku zote. Discovery fulani hivi ina rangi fulani hivi ya kuvutia. Ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, Mungu ni mkali sana, Bozemba kama Bozemba, oya Bozemba, akamtag MX Carter, huu wimbo sasa na utoke, mimi mwenyewe nishachoka kusubiri. Hili ni gari jipya la kuikaribishia nyimbo mpya ya Bozemba au so Shetta ameweza kushare, na hii inaleta maswali mengi kuhusiana na je, gari hili hapa ni jipya na kwa nini pia kipindi hiki, kwa sababu pia kulikuwa kuna maneno maneno mengi sana kuhusiana na gari pia ambalo alikuwa akilitumia. Lakini mastaa kibao ameonyesha kushuka kwenye uwanja wa comment wa posti hiyo hapo ya Shetta na kuandika kile ambacho amekuwa akijisikia. Alikuwa ni Jux ambaye aliandika sawa tajiri Shetta, si unanielewa? Mkude Simba akaandika tushakuelewa, afu akamtukana Shetta hapa, tusi fulani hivi sio la kwenda kabisa wala nini. Bozemba kama Bozemba alikuwa ni mwana FA huyo, lakini pia Billnass aliweka utani wake hapa na mambo mengine na komenti nyingine nyingi za washikaji tofauti tofauti ambao wanafahamiana na Shetta, wako karibu kwenye muziki na mitikasi mingine mingine. So ni gari mpya Shetta amejizawadia kwa ajili ya Bozemba. Mimi nawe bado hatujafahamu, lakini nitajitahidi kutafuta mawasiliano na Shetta kujua kwamba hili ni jipya au ni lile ambalo tumelizoea pia. Tushai kuliona lishaingia pia kwenye kesi ya kukamatwa na issues zingine kama hivyo. Wewe pia una nafasi ya kusema chochote kwa Shetta. Maoni yako ni yapi kwenye muziki wake, maisha ambayo amekuwa akiishi kila siku? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Mtazamo wako pia ni upi kwenye kupromote ngoma yake ambayo bado haijatoka, inakuja, inafahamika kama Bozemba? Umejiandaa pia kwa kiasi gani kuweza kupokea muziki huu mpya kama shabiki wa Shetta ambaye umekuwa ukisubiri kwa muda mrefu burudani kutoka kwake? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante zinaenda kwa DSTV, lakini endelea kutufuatilia vizuri kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @SamMisago, lakini usisahau kuweka notification on kwa kubonyeza alama ya kengele iko pembeni pale, ili unapata notification kila ambapo tunaweka habari mpya. Tufollow kupitia Instagram, Facebook @SamMisago uweze kupata updates za habari na vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea duniani. Wewe Mtanzania kila siku uweze kufahamu dunia ina nini. Zile updates za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia utazikuta kupitia Instagram @SamMisago, Facebook pia ni hivyo hivyo, so tufuatilie pale.